Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, na huu ni mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu, tukiendelea na vivuli na uhalisia, na leo tunazungumzia kuhusiana na Sabato. Ufafanuzi kuhusu Sabato, ikiwa sio siku maalum bali Sabato ni Kristo. Kwa nini? Majibu yote yanatoka kwenye Biblia. Majibu hayatoki kwa kuzungumza, majibu yanatoka kwenye Biblia kuhusiana na uhalisia wa Sabato. Ukisoma Waibrania sura ya 10 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Katika masomo yaliyopita tumeona kuwa Agano la Kale liliandikwa katika vivuli. Yale yaliyoandikwa au kusemwa au kufanywa kwenye Agano la Kale ilikuwa ni vivuli vya uhalisia ambao ni Kristo. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 17, maandiko yanasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kiini cha mambo yote ni Kristo. Tulisema kitu cha kwanza ambacho Yesu alikifanya baada ya kufufuka tu ilikuwa ni kutafsiri vivuli. Ukisoma kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 25 hadi 27, baada ya Yesu kufufuka anawaambia, maandiko anasema, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Hapa unaona Yesu alianza kwa kueleza Musa na manabii ambacho kilikuwa ni kivuli. Hii ilikuwa ni somo la kwanza baada ya Yesu kufufuka. Anasema mambo yaliyokuwa katika Musa na manabii yalimuhusu yeye. Kwa hiyo kila unaposoma Musa na manabii lazima ujue unasoma vivuli, lakini uhalisia ni Kristo. Ndio maana Musa na manabii lazima vifafanuliwe. Tukiendelea, ukisoma kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 44, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Hapa tunaona Torati ya Musa na manabii na Zaburi viliandikwa kuhusu Kristo. Yeye mwenyewe Kristo anasema kupitia kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Baada ya kuwaeleza, akili zao zilifunguka, wakaelewa maana zilizofichwa kwenye vivuli. Ndio maana lengo la somo hili ni kukifafanua kivuli. Leo tutaangalia kuhusiana na kivuli kingine ambacho ni Sabato. Kwa mara ya kwanza ile neno limetumika hapa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Neno akastarehe ndio neno lililotafsiriwa Sabato, ambalo ni neno la Kiebrania Shabbat, likiwa na maana ya kusitisha, kupumzika, kufanya kazi au kuacha kufanya jambo fulani. Hili neno limekuwa likijulikana sana miongoni mwa watu kumaanisha siku, lakini kwenye Agano la Kale Sabato haikumaanisha siku tu. Tuangalie baadhi ya maandiko ambayo Sabato inaonekana kwenye Agano la Kale. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 12, maandiko yanasema, Siku sita utafanya kazi yako, na siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kupumzika, kisha mwana wa mjakazi wako na mgeni wako wapate kuburudika. Hapa inaonekana siku ya saba utapumzika. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 34 mstari wa 21, maandiko anasema utafanya kazi siku sita, lakini katika siku ya saba utapumzika. Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Hapa pia tunaona siku ya saba ni pumziko. Maana yake siku ya saba utaacha kufanya kazi. Hii ilikuwa ni pumziko la mtu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 11, maandiko yanasema, lakini mwaka wa saba utaiacha nchi ipumzike na kutulia, hao maskini miongoni mwa watu wako wapate kula, na hicho watakachosaza wao wapate kula wanyama wa kondeni. Utafanya vivyo hivyo kwa shamba lako la mizabibu na katika shamba lako la mizeituni. Hapa unaona mwaka wa saba utaiacha nchi ipumzike. Maana yake kulikuwa na pumziko la nchi pia. Ukiangalia hapa pia katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 4 hadi wa 7, maandiko anasema, lakini katika mwaka wa saba itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako wala usipeleke shamba lako la mizabibu. Hicho kimeacho chenyewe katika mavuno yako usikivune, wala zabibu za mizabibu isiyopelekwa usizitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi, na hiyo sabato ya nchi itakuwa chakula kwenu, kwako wewe na kwa mtumwa wako na kwa mjakazi wako na kwa mtumishi aliyeajiriwa na kwa mgeni wako akae pamoja nawe na kwa hayawani wote na kwa wanyama walio katika nchi yako. Maongeo yote yatakuwa ni chakula chao. Hiyo ni Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 4 hadi wa 7. Anaelezea kuhusu sabato ya nchi. Nchi nayo pia itastarehe. Lakini hapa inaendelea ukisoma Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 8 hadi wa 9, nawe utajihesabia sabato saba za miaka, maana miaka saba mara saba zitakuwa ni siku za sabato saba za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapopeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu, siku ya 10 ya mwezi wa saba, katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Hiyo ni Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 8 hadi wa 9. Hapa anaeleza siku ya sabato za miaka. Hii siku ya sabato za miaka ilikuwa kwa ajili ya upatanisho. Upatanisho ulikuwa na lengo lifuatalo. Ukisoma Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 10 hadi wa 12, maandiko anasema, na mwaka wa 50 utautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote wanayokaa. Itakuwa ni yubilee kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni yubilee kwenu, msipande mbegu wala msivune kitu chochote kimeacho chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu isiyopeleka, kwa kuwa ni yubilee. Utakuwa mwaka mtakatifu kwenu, mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Hiyo ni Mambo ya Walawi sura 25 mstari wa 10 hadi wa 12. Baada ya siku saba, baada ya siku ya sabato ya miaka, mwaka unaofuata ulikuwa mwaka wa kuwekwa huru au yubilee. Siku ya sabato ilimaanisha nini? Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma aliyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akila mikate ile ya uonyesho ambayo ni halali kwa kuila ambayo si halali kwa kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Torati wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingalilaumu wasio na hatia, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Hiyo ni kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yesu anasema yeye ni Bwana wa Sabato. Lakini maelezo yaliyotangulia, Yesu anajaribu kuonyesha kwamba siku ya Sabato si kitu. Ndio maana unaweza kufanya chochote na usipate madhara kama Torati ilipokuwa inazungumza. Anafunua kwamba yeye ni Bwana wa Sabato. Kwa maana nyingine anamaanisha Sabato inamuhusu yeye. Angalia pia hapa katika kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 27 hadi 28, akawaambia Yesu huyo akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kristo ndiye kiini cha Sabato. Tukiendelea katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 18 hadi wa 19, maandiko yanasema, tena ni akina nani aliwaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno raha lina maana sawa na neno Sabato, yani pumziko. Kina nani aliwaambia hawataingia katika Sabato yake? Biblia inasema ni wale walioasi. Hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawakuingia rahani au katika pumziko kwa sababu hawakuamini. Unaingia katika Sabato kwa kuamini. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko yanasema, basi ikawa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekane ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vilevile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani ya waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Kwa maana imenenwa siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Hicho ni kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Wote walioamini habari njema wanaingia katika raha ile ambayo ni Sabato. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Hiyo ni Waebrania sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Hapa unaona aliyeingia kwenye raha yake ambayo ni Sabato amestarehe mwenyewe kwenye kazi zake zote. Sabato ilikuwa ni kivuli cha Kristo. Siku za Sabato zilikuwa ni kivuli cha Kristo. Siku za Sabato zilikuwa ni kivuli cha kazi ya ukombozi na pumziko lililopo katika Kristo. Katika Kristo mtu anapumzika kufanya kazi yoyote ya kumpendeza Mungu. Ukiwa katika Kristo tayari umempendeza Mungu. Mungu hahitaji kufanya chochote, na hii ndiyo pumziko ambalo katika Agano la Kale Musa aliwaagiza watu wafuate siku na miaka ya kupumzika. Musa alitumia siku na miaka ya kupumzika kuwasilisha pumziko ambalo waamini walipata kwa kumwamini Kristo ambaye ndiyo Sabato halisi. Tunaingia katika Kristo kwa kuamini. Tunaingia katika Sabato kwa kuamini katika Kristo. Wala kwa wale wa kale walishindwa kuingia Kanaani ambayo ilikuwa ni kivuli cha Kristo kwa kutokuamini. Kila anayeamini anaingia rahani katika Kristo. Kwa hiyo Sabato sio siku, bali mtu ambaye ni Kristo. Ndio maana hapa anasema Yesu anasema, ndio maana hapa maandiko yanasema kitabu cha Wakolosai, Mtume Paulo anasema, Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Wakolosai 2:16-17. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu aliye katika Kristo kila siku ni Sabato kwake, kwani katika Kristo hakuna siku maalum. Ndio maana katika Kristo hatuna siku maalum ya kuabudu. Tunamwabudu Baba katika Roho muda wote. Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu haumwabudu kwa kufuata siku, unamwabudu Mungu kila siku. Ukisoma Wafilipi 3:3, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Katika Kristo tumeingia rahani. Heshima kwenye siku na miezi au miaka hakuna thamani yoyote ya kiroho kwa mwamini. Kristo ndio Sabato yenyewe. Kristo ndio Sabato halisi. Kristo ndio Sabato halisi. Hakuna pumziko lingine kwa mwamini. Hakuna safari ya kuelekea pumziko. Katika Kristo mwamini amefika. Itaendelea sehemu ya pili. Naamini umebarikiwa. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililopo Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam, na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda. Wasiliana na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Na hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani. Tuendelee kufuatilia video za masomo na mafundisho yetu. Asante sana, uwe na siku njema.